Every aspect. And whenever the international standard is higher, we follow the international standard. Whenever the Tanzanian standard is higher, we follow the Tanzanian standard. My belief is the following, that we have a complete welfare program to our employees. And I believe you have touched this already with your talk with the people. I cannot claim, but you have been already told.
Thank you very much. We wish you a very good noon.
I thank you, sir.
Now I think it's noon. We have to go to other place.
Okay.
Yes. Sasa observation zangu nianze kwanza ya kwanza. Nitakuwa mwingi wa ajizi, nitakuwa na nani kama sitawapongeza kwenye maeneo ambayo mmefanya vizuri, hasa kwenye idadi ya wafanyakazi, lakini kubwa zaidi kurithisha ujuzi kwa Watanzania mpaka kufikia hatua ya kiwanda kizima kuwa na wageni wawili tu, wafanyakazi wa nje. Hilo nawapongeza, jipigeni makofi kabisa, kwamba mmeweza kufanya kazi na watu wageni ambao walikuwa na ujuzi ambao haupo, ni adimu nchini. Mmefanya kazi na watu ambao wana teknolojia ambazo hatuna, lakini wameweza kujifunza na matokeo yake mkaweza kuachia Watanzania. Administration na management kubwa ni ya Watanzania, lakini pia tunaye CEO ambaye naye pia anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kiwanda kizima wafanyakazi ni wawili tu wa kigeni, na kwa hiyo kwenye nafasi ambazo ni nyeti kwa kweli, Watanzania tuendelee kujifunza ili na zenyewe ikiwezekana tuzichukue. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo nawapongeza. Lakini la pili niwapongeze kwa maana ya production kubwa. Mnazalisha pozolana kutoka hapa kwenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Manake ni uwekezaji wa ndani huu, na kwamba kumbe rasilimali tunaweza kuzipata ndani, zingenunuliwa nje tungepoteza fedha nyingi na tukapoteza hata ajira pia. Lakini hii inaleta ajira na inatupa nafasi ya sisi kama taifa kuendelea kuona kwamba tunaweza kukuza viwanda na uwekezaji. Na sambamba na hilo, uwekezaji mkubwa kuzalisha mifuko ya simenti zaidi ya 40,000 kwa siku ni jambo kubwa na la kupongeza. Tunawatia moyo, mtakapopata changamoto tuko na nyinyi kuwasaidia. Mheshimiwa Rais ameshawasha kashapuliza kipenga cha maendeleo cha uwekezaji kuweza kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo eneo hilo nalo pia ninawapongeza. Eneo la tatu ni hili sasa ambalo sijaridhika nalo. Kwenye maeneo ambayo kuna uzalishaji lazima tutafute either teknolojia ya kisasa, kwa sababu wale watu wanaofanya kazi kule wako too much exposed kwenye dust. Nimeweza kuona vumbi kila maeneo nilikuwa nikikwangua. Wako kwenye vihatarishi kwa sababu kuna magonjwa mengi yanayotokana na mfumo wa kupumua hewa. Na ndio maana umeona mtu wa WCF anasema kuna claims nyingi Watanzania wanaenda kudai baada ya kufanya kazi hapa, na maeneo yale mmeweza kuona mashahidi nyewe wenyewe, wafanyakazi wamefanya wengi, aliyefanya miaka mingi ni miaka miwili mitatu. Maana ni kwamba lile eneo sio rafiki kwa kazi. Vumbi ni nyingi na inatoka ile ni simenti. Sisi wenyewe umeona tumejikuna macho hapa na kukohoa kidogo na nini. Kwa hiyo inawezekana nikawa sio changamoto ya nyinyi, labda mjakusudia, ni ya mitambo au nini, lakini tufanye sasa, na nitoe agizo kwa kiwanda kuona namna bora ya kurekebisha lile. Lakini pili, kuangalia sasa sophisticated machinery na innovation na creativity zilizofanyika leo za duniani, kuangalia best practice ya viwanda vingine, wamepunguzaje madhara yanayotokana na vumbi kwa wafanyakazi wao. Na zaidi ya hapo, kama wakati tunalitatua hilo, basi watu wetu wale muwape barakoa. Umeona kuna mtu pale ana barakoa sio ya miezi 6 ile, haiwezekani kuokoa afya yake. Tunaua. Leo atafanya kazi, anaondoka, anakuja mwingine, kiwanda kinaendelea ndio. Lakini hawa Watanzania mnatuzalishia vijana, lakini nguvu kazi ya taifa ambayo ni duni haiwezi tena kufanya kazi. Mnatuzalishia wagonjwa, tunazalisha wale watu wenye ulemavu. Sio kusudio letu. Basi ulemavu utokee kwa bahati mbaya, lakini sio kwa jambo ambalo unaweza ukaliona. Kwa sababu sio wote walemavu watarajiwa, lakini sio kwa bahati mbaya, iwe kwa bahati mbaya, sio kwa namna ambayo tunaweza kuiona. Kwa hiyo maeneo hayo niwaambie, na ni agizo langu kwa kiwanda kwa kweli, mjaribu kufanyia kazi jambo hilo. OSHA mfanye kazi sambamba nao. Na agizo langu la pili kwa wale subcontractors, msiwalipe fedha kama hawatekelezi sheria za kazi. Wasilipe, kwa sababu nyinyi ndio mna mkataba nao. Agreement yenu it should stipulate there must be a term. Wewe mwanasheria, lazima kuwe na term inayosema fulfillment of obligation ili uweze kupata fedha ni pamoja na kucomply na statutory obligation za nchi zinazohusiana na masuala ya kazi. There must be that phrase in your contract, and I would want to see that. We ought to protect the health of these people. We are duty bound, it is our legal obligation kuhakikisha haki Afya, usalama mahali pa kazi zinalindwa. Wafanyakazi hao ndio nguvu kazi ya taifa, ndio Tanzania, ndio wenye Tanzania. Lazima tuwalinde kwa wivu mkubwa. Kwa masuala ya afya yao halina mjadala, ni obligation ya kisheria, ya kisera na kiutaratibu.